Can see the High Court has upheld the impeachment of Rigathi Gachagua.
Kwa hivyo mimi Waluhya nawaomba tuache viongozi kando.
Leo hii mahakama imeamua kwamba Gachagua
Sisi Waluhya, sisi wenyewe wananchi, naomba tusupport hiyo kitu na IPOD itakuwa na kwanza serikali ya Kenya Kwanza.
kung'atuliwa kwake kulifuata sheria, sheria ilizingatiwa.
Unaona, mimi kwa mara ya kwanza mimi kusifia serikali ya William Ruto ni hii sababu wamesukuma, wanasema Waluhya wetu hizo kazi ni za Waluhya, sababu kila kitu ya Mluhya, kazi ya nyumba ni Waluhya.
Mahakama ya Kenya imeamua hivyo. The High Court has declared that Gachagua was legally and constitutionally impeached.
Mumetetewa mkiwa mnalipa 50,000.
Now, that is not surprising to us.
Hiyo kitu tupatie hiyo kitu.
It is not shocking.
But si kukuja kusema ati bora wewe ukule uoge uko sawa.
Because that impeachment was predetermined.
Kwani kumbe kukuja kusema ati Mluhya bora akule ugali na uoge ijae ndoo.
It was predetermined.
Kwa hivyo hii kitu ni ukweli.
And we know, tunajua judiciary ya Kenya vile inakaa.
Nyinyi mnajaa tu hapo Kawangware na Kangemi. Sasa ati Mluhya ametoka Western amesafiri ameenda mbali.
Tunajua judiciary ya Kenya vile ina operate.
Mluhya ameenda Western na Kangemi.
Because ile impeachment ilifanyika wakati ule, tunajua it does not meet the threshold of an impeachment even in a self-help group.
Kangemi. Hakuna Radio Jambo, hakuna Kalamu na kadhalika. Waluhya tafadhali, hapa tukienda huu uongozi lazima tutengeneze, tukombolewe, tupatie huu uongozi, huu uongozi.
Hiyo kitu ambayo ilifanyika wakati huo walisema at impeachment.
But that uongozi hatutapata.
It did not even meet the threshold of an impeachment in a self-help group.
So mimi nataka kuambia nyinyi Waluhya wenzangu, tushikane, hii ni kitu ya
But mahakama imeamua kwamba bunge ilizingatia sheria, bunge ilifuata sheria.
kuja kuongezea. Mimi nataka William Ruto.
Kusema hata japo mahakama imepitisha hivyo, it does not change the fact that Ruto is one term and he will go home.
Pia William Ruto. Sasa saa hii umeona umeanza kukua na you are not blind, you are lying. So saa hii sasa hadanganyi, saa hii unadanganya.
It can't change that fact. Haiwezi badilisha.
Imagine president unasema atakuwa outside the country 18
The fact remains that Ruto is one term and he will go home.
Yaani wewe tu unachange hata nguo unabadilisha juu ya ndege.
Kwa sababu kama inafaa watu wakuwe impeached Kenya hii kwa sababu ya makosa, then President Ruto amefanya kubwa kubwa kushinda Gachagua.
Hata usiku. Sasa wananchi wa Kenya wanahitaji hawa Wakenya. Tusipochunga unahitaji hawa Wakenya. Sasa William Ruto, nataka nikwambie hii safari mingi hazitasaidia.
Kwa sababu Gachagua tuliambiwa ni tribalist, Gachagua tuliambiwa ni corrupt, Gachagua tuliambiwa bla bla bla.
Juzi president wa hapa tu hapa hapa jirani hakuwahi safiri akaenda mahali popote.
Na zile vitu Gachagua alikuwa accused nazo zote, hizo vitu Ruto amefanya zile zimeshinda hizo za Gachagua.
Nchi yake ilikuwa na maendeleo na mpaka venye alikufa aliwacha legacy. Saa hii ukienda hata mtoto mdogo ukimuuliza kuhusu huyo mtu atakwambia huyo mtu alikuwa anafanya kazi na hakuwa akisafiri akaenda.
Ruto amevunja katiba ya Kenya, Ruto amevunja sheria ya Kenya.
Kwa hiyo wewe misuse
Katika serikali ya Ruto corruption iko juu mpaka watu wanaweka mabilioni kwa manyumba.
sababu hata nguo iko tu unatembea juu ya ndege sababu ulitoka South Africa yaani William Ruto Kenya.
Ile makosa imefanyika chini ya Dr. William Samoei Ruto ni kubwa kushinda ile kidogo Gachagua alikuwa impeached nayo.
Hizi masiasa zote babu yetu wachana nazo, na kama ni siasa, kama hiyo kazi unafanya si lazima utuambie, unaona, hakuna macho chochote tunakwambia ukweli.
Na wakati tulifanya public participation kwa impeachment ya Gachagua, Wakenya wote waliamua wakasema Ruto na Gachagua waende wote.
William Ruto amefanya kazi Kwa hivyo hizi Bulete mara Uhuru mara nani, William Ruto, wewe ndio wewe ndio uko na sisi, wewe ndio uko na kila kitu.
Wakenya walisema kufa dereva kufa makanga, lakini bunge ikamwimpeach Gachagua peke yake. Na hii bunge inafaa impeach, kama impeachment ya Gachagua ilikuwa kwa sababu ya kuvunja sheria ya Kenya, kuvunja katiba ya Kenya, then hii bunge iko na kila sababu ya kuimpeach President William Samoei Ruto.
Kwa hivyo mimi Kenya watu hii mambo yote nikuambie hapo ya Gachagua kwamba mimi kama Mkenya jaji kuu na mtu mwenye nilisikia nilipitisha
Hii bunge iko na kila sababu ya kuimpeach Dr. William Samoei Ruto. Kwa hivyo ile impeachment motion ambayo Caleb Amisi ana table kwa bunge, inafaa hii bunge ipitishe impeachment motion.
Gachagua amenyang'anywa rights zake, sababu hii serikali Ruto amejipanga, Ruto amejipanga judiciary, kila mahali Ruto amejipanga.
Hii bunge inafaa kupitisha impeachment motion ili kumng'atua Dr.
Na Gachagua hata ukiangalia hiyo impeachment Gachagua alinyang'anywa rights zake.
William Samoei Ruto kutoka mamlakani.
Tuache ukabila, tufuate sheria.
Kwa sababu ya ile makosa Gachagua alikuwa impeached nayo, ndio makosa ambayo Dr.
Gachagua alinyang'anywa rights zake. Lakini mimi nasema hivi, unajua Gachagua ni kiongozi mzuri, na hii mambo ya kusema ati Gachagua ako kwa kila kiongozi tunakuanga na weakness.
William Samoei Ruto ako nayo. Hakuna tofauti. They are the same. Ama tuna apply double standards. Why are we applying double standards?
Hata kwa maisha lazima ukuwe na weakness.
Inafaa pia Ruto akuwe impeached.
Huwezi kuwa tu wewe ni binadamu unaamka ulale utembee hivi na to be weakness, chochote tunafanya.
Na huyu Ruto tunaona anatoka Kenya, anaenda Belgium, kutoka Belgium aende Norway, kutoka Norway aende Finland, kutoka Finland aende France.
So mimi nataka kusema hivi, Gachagua, hata kama hao watu wameungana wamekukasirika, hiyo si mwisho wa kwisha. Wewe muungana na bado mambo ni mengi ya kufanya.
Anaenda saa hizi ameondoka, anaenda Belgium, atoke Belgium aende Norway, kutoka Norway aende Finland, kutoka Finland aende France.
Kenya hii Wakenya sisi tunajua William Ruto atapata Tunataka tukuambie William Samoei Ruto, tunakuombea hata hii Ebola yenye unatuletea Kenya uwe wa Kenya, usiue, tunakuombea ukuwe buheri wa afya, tukutengeneze.
Hata anatafuta investments kule France, ataenda ku attend G7 summit. Anasema anazunguka ulimwengu anatutafutia investments.
Tunataka tukuteremshe pole pole uende kabisa. Na
Yaani zile safari Ruto amefanya kwa miaka 4, zile safari ambazo Ruto amefanya kwa miaka 4 zimeshinda zile safari ambazo mapresident wanne walifanya.
nataka kusema hivi, support huyo mtu inafaa achunguzwe, aidha ni mtu wa Mathare, huyo mtu analala kwa mtaro, huyo mtu amewekwa na mganga, huyo mtu ni
President Jomo Kenyatta, President Moi, President Kibaki, President Uhuru.
sababu wewe uliniambia watu kila mahali sema tuta so
Zile safari walifanya kwa miaka, zile safari hao mapresident wanne walifanya kwa miaka 59. Zile safari mapresident wanne walifanya kwa miaka 59, 59
Wanauliza.
zimeshindwa na zile Ruto amefanya kwa miaka ngapi? Miaka 4. Ruto kwa miaka 4 amefanya Over 60 trips, over 60 trips, over 60 ambazo anasema anaenda kututafutia investments. Unaendaje kutafuta investment nje na hapa nyumbani biashara za watu zinakufa, kampuni nyumbani hapa watu wanafunga, na unaenda kututafutia investment nje? Investment gani unaenda kutafuta? Ni nani atakuja kuinvest Kenya? Na watu wanasema, wale watu wanafunga kampuni hapa Kenya wanasema the cost of doing business in Kenya is too high. The cost of doing business in Kenya is too high. Na wewe unaenda nje kutafutia investments. Stima iko too high, petroli iko too high, diesel iko too high, taxes iko too high. Watu hawezi fanya biashara hapa. Kufanya biashara ni ngumu, huwezi pata faida, ni hasara tu unapata. Kampuni zinafunga, zingine zinaenda Tanzania, zingine zinaenda Ethiopia, na unaenda kututafutia investments. Huyo ni investor gani atakuja kuinvest Kenya? Which kind of investor will come to invest in Kenya? While those investors who are closing their businesses here are saying that the cost of doing business in Kenya, safari zinakula mabilioni ya pesa, hakuna returns. There are no returns kwa hizo safari. There are no returns. Hakuna returns. Na mimi namaliza kwa kusema hivi. Namaliza kwa kusema kwamba Bwana President Dr. William Samoei Ruto, hakuna investor atakuja Kenya kuinvest. There is no investor who will want to come and invest in Kenya because the cost of doing business in Kenya is too high. Electricity is too high. Diesel is too high. Petrol is too high. Those are the factors of production. Those are the factors of production. Na investor akitaka kuinvest hapa Kenya anaulizwa kickbacks. Ati kama unataka kutengeneza hii kiwanda hapa, tupatie kickback. Tupatie kickback. Those are the things that are sending investors away. And another reason why people cannot invest here is because of unpredictable tax regimes. It is because of unpredictable tax regimes. Kwa sababu taxes zina change kila mara. Investor hawezi invest in such an environment where the tax regime, the tax policy is unpredictable. It changes. It changes every day. An investor cannot invest in such an environment. Kama President Ruto anataka tukuwe na investors wakuja hapa Kenya, let us do what we call reform our tax regime so that we can have a predictable tax policy. Let us lower the cost of doing business to attract investors. Otherwise, what President Ruto is doing kwa hizi trip zake za nje, it is what we call wild goose chase, red herring, worthless pursuit, null and void. Asante na Mungu awabariki.